Point ni zaidi ya habari.
Zoezi hili la serikali kupunguza watu waliomo ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro, nimeamua kwa hiari yangu moja kwa kutumia taaluma na elimu niliyoipata, nimeona kwamba ni zoezi ambalo ni la msingi kwa sababu tunahitaji ili eneo kwa uhifadhi, na eneo hili lina umuhimu mkubwa si kwa watu wa Ngorongoro tu, hata kwa nchi nzima ya Tanzania. Kwa hiyo mimi kama msomi nimeona kukwamisha juhudi za serikali ni jambo ambalo halina tija na halina msaada wowote ule. Kwa hiyo nimeona ni vizuri tuyahifadhi haya maeneo, na hata huko tunapoenda sio tunaenda kutupwa, tunaenda sehemu salama, sehemu ambayo pia kwa vijana ni fursa ya kwenda kuanza maisha mapya, kwa sababu ndani ya eneo hili vitu vingi hatuvifanyi. Hakuna biashara za maana, hakuna shughuli yoyote ile kama ya kilimo, na hasa mimi najishughulisha na kilimo pia maeneo ya Simanjiro. Sasa nikaona pia hata huko ninapoenda ni kama fursa ya kwenda kupata vitu vingine na ajira zingine ambazo ni ziko nje ya mfumo ulioko ndani ya eneo la Ngorongoro. Kwa hiyo mimi kwangu na familia yangu nimeona ni fursa, na kama msomi kijana na mwanasiasa ambaye nimebobea kwa kweli humu ndani ya hili eneo, natoa hamasa kwa vijana wenzangu kwa sababu nimepata kuwa mwenyekiti wa vijana kuanzia mwaka 2012. Kwa hiyo nimeingia katika kamati ya siasa ya wilaya, ninajua mifumo ya chama. Hii hapa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Siwezi kukipinga chama changu kwa sababu mimi ni mwanasiasa na bado chama kinanitegemea. Kwa hiyo zoezi hili siwezi kulikwamisha. Kwa hiyo kama kijana msomi, mwanasiasa, hivi vyote nahamasisha hata vijana wenzangu waangalie hili zoezi, walitafakari kwa kina, na itakapowapendeza wengi waweze kuhama kwa umoja wao. Tuliache eneo salama, na hata huko tunapoenda tutaweza kwenda kuanzisha makazi salama na mapya na kwa maendeleo yetu na taifa kwa ujumla. Nashukuruni sana.